600 Kenya na soko 25 hapa Murang'a. Tunajenga hostels ya vijana wetu wa Kenya 180,000 ikiwemo vijana 7,000 wa hapa Murang'a. Tuendelee ama tuendelee? Si muliniambia nifanye hiyo kazi? Si nimekuja hapa kuwapatia report form? Mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnatuchagua? Wangapi hapa walinipigia kura? Si mlinipigia kura? Mimi nawauliza, wakati mlinipigia kura, si mlinipatia kazi nifanye? Si mliniambia nipange barabara, nipange stima, nipange soko, nipange elimu, nipange matibabu? Na hiyo ndio kazi mimi nitakuja hapa kufanya mtihani na nyinyi mwaka ujao. Si nyinyi ndio mtakuja kufanya hiyo mtihani? Si kila mtu anasahihishiwa ile kazi amefanya? Ama ni aje watu wa Kangari? Mimi nawauliza Kangari, mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, governor, senator na rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kiongozi kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Si kazi. Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Ama ni aje watu wa Kangari? Si mimi nitakuja kusimama hapa mbele yenu niwaambie kazi ya barabara mahali nimefikisha, niwaambie kazi ya stima nimefikisha, mambo ya soko nimefikisha, mambo ya matibabu nimefikisha, ama ni aje? Si kila mtu atakuja kusimama hapa? Ama ni namna gani watu wa Kangari? Kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Hakuna mtu atapimwa na matusi. Mnajua wale tunajaribu kushindana na wao ni watu wa matusi mingi na kisirani mingi na hasira mingi na mambo ya matusi mingi, na kwanza wako na kiburi mingi zaidi. Ati wao ndio wanaamua, ati nyinyi si wa kuamua. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kangari, mimi nataka niwaulize, ni nyinyi mtaamua ama mtaamuliwa na mtu? Ati kuna mtu ananiambia nisipoenda kupiga magoti kwake amuwezi kunipigia kura. Nyinyi mnataka niende nipige magoti kwa mtu? Si magoti ni ya kupigia Mungu na kura ni ya kuomba wananchi, ama namna gani? Nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa? Si nyinyi ndio mtaamua? Si mnaamua kulingana na ile kazi ya mtu amefanya? So mimi naambia hao watu wengine hawa sijui wanajaribu nini, ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo, ati ndio kazi kubwa sana wamefanya. Hiyo watu ni bure bwana. Hao watu wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Mambo ya soko hawajui, kuunganisha stima hawajui, mambo ya barabara they don't know, affordable housing hawajui. Yao ni matusi, kisirani, hasira, kiburi. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kangari, mimi ni mgeni hapa Kangari? Si 2021 nilikuwa hapa na nyinyi? Si nimekuja hapa kanisa? Si tumejenga shule pamoja? Si tumejenga soko pamoja? Mimi ni mtu ya kuja kufanyiwa introduction hapa Kangari? Si mnanijua? Si mtanipima na ile kazi mlinipatia? Na hiyo kazi mimi nitafanya na bidii bwana. Hata hawa watu wanifanyia maandamano, saa zingine wananikasirisha, saa zingine wananitukana, sijui matusi, sijui majina, lakini hata waniite Kasongo mara ngapi, mimi nitajenga soko, mimi nitajenga barabara, mimi nitasomesha watoto, mimi nitapanga mambo ya matibabu na Kenya itasonga mbele. Niguo kana tiguo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema niendelee na kazi? Nipange soko, nijenge soko, nijenge hii barabara yenu, niwaunganishie stima, nipange kilimo, nipandishe bei ya kahawa, bei ya chai isimame vizuri, bei ya maziwa ikae sawa sawa, watoto wenu niwasomeshe, matibabu nipange. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee, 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 tuendelee. Bwana, si ndio? Ama ni aje? Kangari hoye! Kangari hoye! Mimi nataka niwaeleze my friends, mimi nilisimama mbele ya hawa wananchi nikaomba kazi yao.
Na hiyo kazi mimi nafanya, hawa watu watanisahihisha mwaka ujao, si ndio? Ile mtu amefanya kazi anaendelea, ile mtu amezembea kazini anaenda nyumbani. Hakuna story ama namna gani? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo nyinyi watu hapa Kangare mnasemaje? Ati Kangare mnasemaje? Ati Kigumo mnasemaje? Ati Kangare mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Kigumo, nione tutam ya watu wa Kangare. Mnasema ni tutam? Mnasema niendelee na kazi, nipange hii barabara, nimalize mambo ya masoko. Mnasema tuendelee? Mimi nataka niwaambie wale jamaa wengine, jameni, tafuteni sera, wachana na matusi. Tafuteni mpango, wachana na majina. Tafuteni ajenda, wachana na kisirani na muwachane na kiburi. Kenya hii, au wale ambao wa kuamua ni hawa wananchi. Mungu aliye juu mbinguni na hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Sasa wale majamaa mimi nitapimana na wao, si ndio? Ama si watakuja hapa? Mtasikia watakuja hapa, hakuna kitu watasema. Watakuja waseme Kasongo, waseme one term na waseme must go. Finish. Hakuna ingine watasema. Sasa niwaulize nyinyi watu hapa Kangare, si mnataka mtu iko na maono? Si mnataka mtu iko na agenda? Si mnataka mtu wako na mpango ya kupanga mambo yenu? Ama mnataka mtu wa matusi? Mnataka mtu ya mpango, si ndio? Na kwa hivyo mimi nataka niwatangazie hawa majamaa, mimi nitakabiliana na wao, wasiwasumbue. Mimi nitapambana na wao kwa sababu maono hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili hawana. Kama niwaulize, na sio ati mimi nawadharau. Sasa niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia kazi gani wanataka kufanya? Wangekuwa wanaendelea na matusi? Si wangewacha matusi watuambie huyu Ruto amefanya soko, sisi tutakuja kufanya hii. Huyu Ruto amejenga hii barabara, sisi tutakuja kufanya hii. Huyu Ruto amepanga affordable housing, tutakuja kufanya hii. Wakuja watuambie. Na hao Wakenya wako na akili, wanajua ni nani ako na mpango, ni nani hana, ni nani wa matusi, ni nani wa kazi. Ni kweli ama si kweli? Kangare hoye! Kangare hoye! Mnataka nirudi hapa Kangare? Mnataka nirudi lini? Nirudi lini? Next week nikuje tena nipangane na nyinyi tuendelee. Bas, mimi niko hapa na huyu muungwana, Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Abraham Kithure Kindiki.